Ahlan wa sahlan. Sheikh Shaban, kuna swali aidhan kwamba yupo kijana ambaye yupo nje ya nchi, yani yeye ni Mzanzibari ima ni Mtanzania ama yupo nje ya nchi ambayo yeye hutokea.
Naam. Tayib. Naam. Tayib.
Nimetoka hapa kaelekea Oman, kaelekea nchi yoyote kwa ajili ya masala ya kutafuta riziki.
Naam.
Yupo huko kwa takriban muda usiopungua mwezi mmoja. Yupo huko kuanzia mwezi mmoja kuendelea mbele mpaka kufikia miaka 2.
Tayib.
Vipi kuhusiana na suala zima la sala? Ataruhusiwa kuwa ni msafiri kwa sababu yupo nchi ambayo si nchi yake, au la atahitajika kuswali kama mtu ambaye anapatikana katika taifa lile?
Naam. Tayib. Barakallahu fik.
Wanta kadhalika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. As-safaru kama huwa ma'rufun shar'an wa urfan. Safari inajulikana kwa mujibu wa sheria na mujibu wa mazoea ya watu kikawaida ilivyo. Wa kana ulama ikhtalafu fi tahdidi masafati safari ala aqwali idda, wa laysa hadha majalu li hadha albayani fi hadha aljawab mukhtasar almujaz. Na maulama wamechambua masuala haya katika fatwa kuhusu masafa ambayo yanazingatiwa mtu kuwa ni msafiri, lakini hilo si katika wakati wake kuelezea uchambuzi wa kina wa masafa ambayo kwamba mtu anazingatiwa kuwa ni msafiri. Maidhali yeye huyu katika nchi nyingine ambayo si nchi yake, basi fa innahu yalzamuhu an yusallia safaran idha salla ma'a nafsihi au ma'a musafirina mithlihi. Mithali huyu aliuliza swala hili ni msafiri, kwamba si mkazi wa pahala pale, basi yeye itamlazimikia kuswali kama msafiri ikiwa atakuwa na swali peke yake yeye mwenyewe au anaswali na wasafiri wenzake mfano wake, lazima apunguze sala. Amma idha kana yusalli khalfa imamin muqimin fa innahu yutimmu tab'an li imamihi almuqimi. Ama ikiwa na swali nyuma ya imamu ambaye ni mkazi katika mji ule, ambaye si msafiri yeye imamu yule, hapo ataswali sala kama ya imamu, kwa kuwa yeye anamfuata imamu katika sala yake, atasali kamili kwa kuwa yuko nyuma imamu ambaye ni mkazi wa pahala pale. Na hii ndio hukumu yenye nguvu katika fatwa katika hali hizo. Sasa kwa kuwa huyu ni mfanyakazi, pengine miaka 2 yuko kule anakaa moja kwa moja miaka 2 au zaidi mathalan, je, aendelee kuwa na hukumu hiyo kwa ni msafiri au baada ya muda fulani atakuwa ni mkazi pahala pale? Almasala hadhi almas'alatu fiha khilafun baina ahli alilmi katali. Swala hili lina ikhtilafu ya maulama kwa mujibu wa fatwa mbalimbali na ushahidi mbalimbali na hoja kama ifuatavyo kwa mukhtasari wake. Fa inda jumhuri ay akthar ahli sunnati wal jamaa fa innahum yarawna bi annahu idha aqama fil baladi thalathata ayamin fasa'idan fa innahu yakunu hukmu salatihi ka hukmi almuqimi. Katika jumhuri ya maulama wa ahli sunna, kwa maana ukikusudia wanachuoni katika madhhabi ya Shafi'i na Hanafi na Maliki wanaona ya kwamba, na baadhi ya Hanbali wanaona kwamba ikiwa amebakia pale kwa muda wa siku 3 au zaidi ya siku 3 katika mji ule pale, atakuwa yeye ana hukumu ya kusali sala kamili bila kupunguza, kama vile mkaazi katika mji ule, ikiwa na siku 3 au zaidi. Yapo pia baadhi ya wanachuoni kama vile katika Malikia na baadhi yao pia wakasema kwamba ukitoa make siku ya safari, make siku ya kusafiri kufika kule na siku ya kurudi kutoka kule kurudi katika mji wake, ukitoa zile siku 2 abakie na siku 4 kamili, wakasema wao kwamba siku 4 kwamba yuko pale. Ukitoa zile siku 2 za kusafiri kufika kule na kutoka kule kurudi katika nchi yake, basi inabidi aswali sala kamili. Lakini pia wanachuoni wengi wa madhhabu ya Hanbali wanaona kwamba hilo linakuwa hukumu yake sivyo, kwa maana ni lazima awe katika hukumu ya msafiri mithali hajanuia kubakia pale kama ni mkazi wa pahala pale. Na hiyo hukumu pia katika madhhabu ya Hanbali ametaja Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu kinachoitwa Zadul Maadi, Zadul Maadi fi hadi khairul ibadi, kazungumzia na katoa maelezo marefu na hoja zenye nguvu ya kwamba msafiri haruhusiwi kusali sala kamili mpaka aweke nia ya kuwa mkazi pahala pale. Kama hajanuia kubakia pale kama mkazi, basi atabakia msafiri hata ipite miaka mingi sana. Walidhalika afta Ibn Taymiyyah aidan bi annahu idha kana lam yu'zim au lam yujmi ala al-iqamati fa innahu yabqa fi hukm al-musafiri ma lam yuwattin al-makan. Ibn Taymiyyah vile katika fatwa zake ameeleza habari hiyo ya kwamba midhali huyu hajakusudia kuwa mkazi pahala pale, Basi ataendelea kuwa na hukumu ya msafiri vile vile mpaka anuie kuwa ni mkazi wa pahala pale. Wa huwa qaulu jumhuri ibadhiyati, na pia ndio kauli ya maulama wa kimadhhabu ya Kiibadhi wote kwa jumla wao. Ndio akasema Imam Nuruddin Salimi rahimahullahu ta'ala katika Jawhar an-Nizam, fi Jawhar an-Nizam, wa watanu al-insani haythu yaskunu wa tatma'innu ilayhi nafsuhu wa yuwattinu, na mji wa mtu ni pale ambapo ametulia akaona kwamba hapo ndipo kuishi katika mji ule, na pia nafsi yake inatulia pahala pale na kuweza kupata ile amani katika ile sehemu ambayo haimtoi chochote isipokuwa ni dharura kubwa iliyokuwa iko nje ya uwezo wake. Kwa hivyo hukumu ndivyo ilivyo, na maulama wengi wameeleza fatwa kama hiyo, japokuwa wengine kwamba nakuwa wana ubishi wa kufahamu masuala yale, lakini katika sheria yapo imeelezwa. Sasa Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa amekwenda katika mji wa Mina Makka, akaswalisha maswahaba wenzake raka 4 sala ya dhuhuri, hali ya kuwa yeye katika mji wa Makka si mkazi. Baada ya hijra ilikuwa si mkazi pala pale, akaswalisha maswahaba wenzake raka 4. Katika maswahaba waliohudhuria pale wakakanusha swala lile, hata Ibn Mas'ud akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, maka msiba mkubwa sana, kwa nini aswalishe watu raka 4 aliyekuwa yeye ni msafiri pala pale. Kwa hivyo akaonyesha wazi pia ni hoja kwamba mkazi ndiye anaswali raka 4, ama ambaye hajanuia kuwa mkazi pala pale basi aswali raka mbili mbili, ila akiswali nyuma imamu, au akinuia kuwa yeye kuanzia muda ule ni mkazi wa mji ule, hapo ndio ataswali raka 4 4 kamili. Wallahu ta'ala a'lam.
Vipi kwa yule ambaye itakuwa amehama kutoka kwao akaja, tuseme kwa huyu ambaye tuseme alikuwa anaishi Oman, kaja zake Zanzibar, na baada ya kufika Zanzibar akanuia kuwa hapa yeye ndiyo mkazi. Kule Oman kukawa yeye akienda kule huwa kama mgeni, siku mbili tatu anarejea hapa. Je, akiwa Oman atahitajika kusali safar ama hatoruhusika kusali safar?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alwatanu yutakhadhu wa kadhalika yunza'u shar'an. Kuchukua hukumu ya ukazi katika mji ni katika sheria inakubalika, na pia kuuvua ule ukazi katika ule mji pia unakubalika. Mathalan, kuna watu asili yao wamezaliwa Zanzibar hapa, wakahamia Uingereza mathalan, au wakahamia Oman, wakahamia Dubai, nchi mbalimbali wamehamia kule, wakaamua kwamba wao maisha yao sasa hivi ni kule tu, huku tena basi. Ila kusema kwamba huku tena basi ni kwamba ni kuvua hukumu ya kuwa na watan, ukazi. Kwa hivyo lazima akivua hukumu ya huku anachukua hukumu ya sehemu nyingine kwamba hapa ni mkazi. Na maulama wanakubaliana wote ya kwamba la yajuzu li ahadin an yattakhidha ad-dunya kullaha watanan au safaran, kwamba haijuzu kisheria kwamba mtu afanye dunia nzima yote yeye ni mkazi tu, kwamba hana sehemu yeye kuwa ni msafiri, kwamba dunia yote yeye ni yake yeye, kila sehemu ni mkazi. Haiwezekani kisheria. Wala pia haiwezekani kwamba kila sehemu yeye ni msafiri tu, hakuna sehemu kwamba hapa yeye ni mkazi anaswali raka 4 kamili. Haiwezekani kisheria. Kwa lazima awe na mji maalum kwamba yeye huu mji ni mkazi. Na kwa hivyo inawezekana huyu bwana akaja huku akavua ule watani wake kwamba mimi kuanzia leo Oman tena basi sitaki kuwa raia wa Oman tena, mimi nakuwa sasa hivi ni raia wa huku, mkazi wa hapa, kule tena si mkazi wa pale. Inawezekana kisheria, wala hakuna kizuizi katika hilo, lakini kwa sharti atimize ile maana ya watan. Mfano kachukua watan Zanzibar hapa ni watani yake au mji wake, kwa lazima pia awepo hapa na aishi hapa kwa baadhi ya muda, aswali kamili kama vile maswali mkazi wa hapa. Ama kachukua watani wa jina tu kwamba na miji mitatu minne, lakini haendi sehemu kama ile hata mara moja, itakuwa watani ule hakuchukua katika maana iliyokuwa ni ya kisheria. Kwa kumalizia pia jawabu hili kwamba jawabu hii ni kwamba inafaa kwa mtu kuchukua watan au mji ukazi, yani sehemu zaidi ya moja, inajuzu. Japokuwa baadhi ya maulama katika Magharibi al-Arabi kama vile Algeria na baadhi ya nchi nyingine, baadhi yao wanaona kwamba inajuzu kuchukua watani nne tu, kwamba mtu anakuwa na miji minne, mfano Unguja mkazi, Dar es Salaam mkazi mathalan, Morogoro mkazi, Omani mkazi, sehemu nne tu. Kama vile watumia qiyas kwamba anaweza kuwa na wake wanne pia, basi nawatumia pia kuwa na watani nne. Na katika fatwa nyingine za maulama kama vile Samatu Sheikh Al-Khalili hafidhahullahu ta'ala anasema kwamba lahu yatakhidhu min al-awtani ma yasha au ma shaa, kwamba ana uhuru kuchukua watan au miji anavyotaka mwenyewe, ikiwa miji minne, mitano, sita, muhimu atimize masharti tu ya kwamba yeye kweli ni mkazi katika mji ule kwa lafudhi na nia yake na maana yake.
Vipi kuhusiana na swala zima la kupunguza sala sasa? Akitoka Oman kuja hapa, hapa ni mkazi. Oman pashakuwa tena yeye si mkazi. Akiwa Oman ataruhusiwa kupunguza sala?
Taban, yani idha kana fi Umana musafiran Ay nazaa watanahu fa innahu yaqsuru sala.
Ingawaje kazaliwa kule.
Naam, ikiwa kule yeye kishajivua ile sifa ya kuwa ni mkazi wa nchi ile, kahama kwenda nchi nyingine, kwa hivyo nchi ambayo kaivua ule ukazi wake atabakia kuwa na hukmu ya msafiri hata kama alizaliwa kule, kwa sababu inachoangaliwa pale ni hukmu yake wakati amenuia kwamba mji huu kuanzia leo si mkazi, kwa kuanzia pale inakuwa tayari ni msafiri wakati ule na si mkazi. Kwa hivyo akiswali ataswali rakaa mbili mbili, zile sala zenye rakaa nne nne, na huko ambako kahamia ataswali rakaa nne nne kuanzia muda ule ambao amefika pahala pale. Wallahu ta'ala a'lam.